Katika Mwanzo 3:9 Mungu anamuuliza nani? Adamu, uko wapi? Sio? Sababu kuna sehemu alitaka awepo. Mungu anafuatilia. Katika jambo moja ningekuwa nazungumzia habari ya uchumi. Katika jambo moja linaloleta watu wengi kuwa masikini ni kutofuatilia vile vitu tunavyovianzisha kama uchumi. Ndio unaweza kumsikia baba yetu Mwenda ana mashamba kule sijui ya nini parachichi, sijui kule ya mahindi, sijui kule amefuga simbilisi, lakini ufuatiliaji unakuwa mgumu. Mungu anafuatilia. Ukitaka ufanikiwe hata kama unafanya biashara, ifuatilie sana biashara. Watu wa dunia, kwa mfano Waarabu, wanafuatilia sana na ni wakali kwenye biashara zao. Sisi walokole hatuna ufuatiliaji. Unamweka tu mtu dukani, we basi naenda kwenye chama cha wamama, sijui naenda huku, sijui namkesha. Mungu ni mfuatiliaji. Sasa Mungu anapoweka kitu anakifuatilia. Akikupa afya amekuponya, anakufuatilia. Kwamba nimemponya awe faida.